Haleluya. Salimia jirani, mwambie karibu kwa ibada. Sasa najua mimi nilikuwa nimeshangaa hii wiki, nimeona maono mimi ikanishangaza. Haleluya. Na ninaomba wewe kama uko na mtu ambaye unajua ameokoka, ambaye unajua ana familia na anafanya huduma ya Mungu, huu ujumbe ukimfikishia utakuwa umemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu watabisha wengi, lakini wewe ambao utanielewa utajua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nimekuta watumishi wengi sana wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wengi wamefanya nini? Wamekufa. Nikauliza kwa nini wamekufa? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimeona mpaka watumishi wale ambao hata mimi nawaheshimu wamefanya nini? Wamekufa. Lakini nilipouliza kwa nini wamekufa, niliambiwa siasa. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa nini? Sababu ya siasa. Sasa nikajaribu kuangalia hayo maono. Sasa unajua, baada ya kuamka nikarudi sasa nikajiita kamkutano. Hiyo si maono sasa, hii ni sasa ni akili yangu sasa. Nikajiita makutano. Kwa nini watumishi ambao ninawaelewa wamefanya nini? Wamekufa. Sababu gani? Sababu ni nini? Ni siasa. Nikajiuliza swali, nikasema ya kwamba hata mwaka siasa iliyopita kuna wachungaji walikuwa wanatoa unabii wakiegemea upande huu, na wengine wanatoa unabii wanaegemea upande huu mwingine, upande huu mwingine. Sasa ukakuta baada ya hapo upande mmoja ndio ulishinda. Hawawezi wakashinda wote, lazima kuwe na mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Waliotoa unabii wa kweli ni kina nani? Haleluya. Waliotoa unabii wa kweli ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Wale walioshinda ndio watasema wametoa unabii wa kweli. Lakini wale ambao tuseme mimi nimetoa unabii fulani ndiye atakuwa rais, alafu akose kuwa rais, tayari kuna mtu hapa ananifuatilia katika maono, ataona mchungaji siku hizi haoni maono ya kweli ya kweli, sababu nimesema fulani ndiye atakalia kiti, lakini ni huyu mwingine ndiye alikali. Tayari imani inapotea, inapotea na inapoteza wengi. Na nitaanza kusema ya kwamba siku hizi washirika waniheshimu. Kumbe kuna kitu nilitabiri na hakikufanyika kulingana na vile nilitabiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Chenye najua kuna ukiwa kiongozi yeyote wa kanisa haufai kuwa upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapa mi najua kuna watu wa Ruto wako hapa, kuna watu wa Raila wako hapa, kuna watu wa Matiang'i wako hapa, kuna watu wa Riggy G wako hapa, yaani kila aina ya siasa. Hata yule ambao unamuona hana mtu, mtu wake ako wapi? Ako hapa hapa. Sasa na mimi nikisimama nianze kusema saa hii tumpigie kura fulani, yule mpinzani wangu niko na yeye wapi? Hapa hapa kanisani. Haleluya. Sasa utakuta wachungaji wengi watataja siasa kwa madhabahu. Wakishataja siasa, washirika wao ndio watasababisha wauliwe. Bwana Yesu asifiwe. Washirika wao ndio watasababisha wauliwe, kwa sababu huyu mshirika ameshikilia mwanasiasa fulani kufa na kupona, alafu wewe unamwambia huyo hatashinda. Niambie, huyo atakubali kabisa? Hatakubali.
Hata ukienda katika wachezaji mpira, wenye wanapigana si wachezaji, ni mashabiki. Haleluya! Wenye wanaanza kurusha mawe si wacheza mpira, ni mashabiki. Sasa ukute katika hawa wanasiasa wako na mashabiki. Kila mwanasiasa ako na mashabiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao watumishi wataongea kitu kwa madhabahu, washirika wao watasababisha wao wauliwe. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Iko sawa, iko sawa. Tumeelewana? Na kama watasababisha, unajua, unaweza shangaa mtu amehubiri kanisani alafu amekuja kuuliwa. Haleluya. Sasa najua nilipo sasa pale kwa maono nilipouliza ni nini kinafanyika, nikaambiwa hii ni mbinu ya shetani akitumia msemo wa siasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale ambao watapoteza maisha kwa wingi ni wale wanaomba wakimaanisha kwamba wanampinga shetani. Sasa siasa itatumika, hawa ambao wanaomba ndio watakuwa wakiuliwa kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanaomba katika roho na kweli ndio watakuwa wanauliwa kwa wingi, sababu shetani anataka kupunguza hesabu ya Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ameanzia Kenya. Haleluya. Ameanzia wapi? Sisi tukiwa kimwili tutasema ni siasa, lakini ukija kiroho ni shetani anatumia hiyo mbinu ili kupunguza walokole. Wale watabaki ni wale wachungaji, unaambiwa toa hiyo ubarikiwe, njoo unione na 2,000, njoo unione na 5,000, njoo unione na kitu fulani, njoo ufanye hivi na kufanyia, njoo. Hao ndio watabaki wengi. Lakini yule mtu anapiga magoti akiomba katika haki na kweli, akimtarajia Mungu afanye, hao ndio watakuwa wanatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mchungaji, mtumishi, mwombezi, praise and worship, unaweza kosa kupatikana, mtoto wako akapatikana. Mtoto wako akifa, hutaenda matanga. Utasema mimi nimeokoka, wacha wafu wazike wafu wao. Si ni neno? Si neno imeandika, Yesu alisema wacha wafu wazike wafu. Kwa hiyo ni mtoto wako amekufa, utasema wacha wafu wazike wafu wao. Umewahi ona mfu amefufuka anazika mfu? Yesu alikuwa anamaanisha nini? Haleluya. Kwa hivyo kama umeokoka na unaomba, zile stori unapiga na watoto wako kwa nyumba, anaweza toka aende kupiga stori nje. Ni wewe uchunge mdomo wako kuanzia nyumbani. Haleluya. Sababu unajua ukiwa nyumbani unasema fulani simtaki, ndakana tupatie kura fulani, sijui maisha iko vipi, fulani simtaki, tukimrongeza tena atakuwa mtoto anakusikiliza, naye ataenda kupiga stori nje. Utashtukia mtoto ameuliwa, kisa si mtoto, ni wewe unatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile ni wewe unatafutwa, hautajua ni wewe unatafutwa. Hata wewe utaelekeza kidole kwa serikali, kumbe ni wewe unatafutwa kijanja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi najua kuna watumishi wanakubaliana na mimi na kuna wengine watapinga. Hata Mikaya alipotoa unabii kwamba ukienda vitani utakufa, yule mfalme alisema wacha upuzi hapa, mwenye alikuwa amewekwa. Unajua, sijui niseme nini, Mungu atusaidie. Yaani Yule mtumishi alikuwa amewekwa na mfalme, yeye ndio kusema kama ni unabii, yeye ndiye anasikilizwa. Mikaya alipoleta unabii wake kwamba mkienda wewe hautarudi kwanza, wewe mfalme. Yule nabii wa mfalme alimpiga kofi, lakini mwisho wake maneno ya Mikaya ndio ilifanya nini? Ilifanya kazi. Mfalme alikufia kule. Tena mwenye aliua mfalme alibahatisha tu mshale. Biblia inasema alibahatisha tu mshale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata vile ninawaambia, kuna mtu atasema haya ni mambo ya mchungaji. Haleluya. Sababu hapa shetani ameamua kupunguza walokole duniani, hasa wale wanaomba katika roho na kweli, wale ambao wanamtegemea Mungu, wale ambao katika kila jambo lazima waulize Mungu, nifanye nini? Haleluya. Sasa mahali huko omba tu ulinzi na utetezi, hekima na maarifa. Hata kwa nyumba zetu kupiga piga siasa ovyo ovyo, wachana nazo. Haleluya. Kupiga piga siasa, sababu najua watu wameshamezwa na siasa. Hata ukienda sokoni mnaonaje soko vile limekauka? Hata ukienda shambani unaona hata mvua hainyeshi. Hata sasa rais ataleta mvua? Rais ataleta mvua? Mvua kutokuja makosa ya nani? Mvua isiponyesha makosa ya rais. Haleluya. We mama, mvua isiponyesha makosa ya nani? Sasa makosa yetu tunawekea serikali. Haleluya. Ningekuwa naongea na rais, ningemwambia rais, tangaza kuanzia siku fulani kuna mvua, watu waoteshe. Haleluya. Unajua lazima ujue nafasi yako na ujue nafasi ya Mungu na ujue nafasi ya shetani. Hizi nafasi zote ziko. Haleluya. Sababu kwa sababu gani? Mimi kama mchungaji niwe kwa akili zangu ninajua fulani ndiye atashinda. Haleluya. Sasa unajua kwa akili zangu nampendelea fulani, hata nikienda kuomba ninang'ang'ana tu lazima fulani ashinde. Kwa hiyo hata kama simu sasa, haya inaweza kuwa si mapenzi ya Mungu, ni mapenzi yangu. Haleluya. Sasa mimi nitang'ang'ana pale mpaka nitakuwa naonyeshwa kwamba nimeshinda. Huyo mwenye naungao mkono amefanya nini? Ameshinda. Alikosa kushinda na gonjeka. Na hata akishinda hanigawii chochote. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mawazo yako usiweke mtu kwamba fulani lazima ashinde. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu yule ambaye unataka ashinde, mpe nafasi ashinde, akalie kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio nimeona kwamba kuna design. Mwanasiasa atakuja hapa aseme hii kanisa mimi nasimamia mpaka ijengwe, ifike mpaka wapi? Mpaka juu mabati, msiwe na wasiwasi, hata plaster ninapiga. Sasa mkitoka hapa mnasema tumpigie fulani kura, ametujengea kanisa, tumpigie fulani kura. Utanyongwa mchana. Haleluya. Haleluya. Hata mtu akija hapa chenye utasema ya kwamba Mungu umeleta huyu mwanasiasa hapa na ametushika mkono, mapenzi yako itendeke. Halo. Mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu itendeke.
Bwana Yesu asifiwe. Luka 10, Luka 22. Kama ujue ya kwamba shetani anataka kupunguza walokole duniani na ameanzia Kenya. Kwa hivyo kama uko na mtu mwombezi, mfanya anafanya huduma ya Mungu, mpe ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Nitawawekea, Mungu anisaidie niwawekee kwa YouTube. Utakuwa unawasambazia tu link. Bwana Yesu asifiwe. Wenye wako na smartphone unawasambazia link. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akasaidia tukaokoa baadhi yao. Haleluya. Mungu anaweza akasaidia tukafanya nini? Tukaokoa baadhi yao. Kuna mtu akisikiliza atafikiria, na hii kitu kimesemwa kinawezekanaje? Sasa anafikiria hapo, Mungu atampa cha kufanya. Mwingine atasikiliza sema huu ni ukweli. Akishasema ni ukweli atazingatia. Mwingine atasikiliza aseme, ah, huu ni uongo. Hakuna watumishi watakufa. Kwa hiyo mimi sitarajii watu wote wakubali. Natarajia wale ambao ni wa Mungu waombe na wabadilishe mwenendo, Mungu awalinde huu msimu wote wa siasa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia inasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, na ndio hawa hawa watendakazi wanataka kupunguzwa. Haleluya. Na mimi nachukia sana nikisikia watendakazi wanataka kupunguzwa. Haleluya. Luka 22 kuanzia 31.
Akasema, Simioni, Simioni, tazama,
Akasema, Simioni, Simioni, tazama,
Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta
Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano,
kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili
lakini nimekuombea wewe ili
imani yako isitindike.
imani yako isitindike, yani isipungue. Ehe.
Nawe utakapookoka waimarishe.
Nawe utakapookoka waimarishe.
Akamwambia Bwana,
Hebu soma polepole, nataka uelewe mwenye utaokoka. Anza vizuri. Anza 31.
akasema, Simioni, Simioni,
Akasema, Simioni, Simioni,
tazama Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta
Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
kama vile ngano.
Ehe.
Lakini nimekuombea wewe ili
Lakini nimekuombea wewe, yaani yule mtumishi ambaye atasikiliza haya mahubiri, tunamuombea yeye. Ehe.
imani yako isitindike.
Ili imani yako isitindike, yaani imani yake isipungue. Ehe.
Nawe utakapookoka waimarishe ndugu zako.
Nawe utakapookoka waimarishe ndugu zako. Ehe.
Akamwambia Bwana,
Akamwambia Bwana,
niwapo pamoja nawe,
niwapo pamoja nawe,
mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifo.
mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Ehe.
Akasema na kuambia
Akasema na kuambia Petro,
Petro, jogoo hata wika leo,
jogoo hata wika leo
kabla wewe hujanikana mara tatu
kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui.
ya kuwa unijui.
Baba uliye mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi. Tunalitukuza jina lako, tunasema ni asante. Naomba zile nafsi ambazo umeziandaa, naomba likasikilize neno lako, na wewe watakaposikiliza, naomba uwafundishe, sababu wewe ndio mwalimu mkuu, mimi ni mtumwa wako tu. Baba, naomba kwa vile wewe ndio mwalimu mkuu, naomba ukafundishe kila mmoja na umpe maono ya kumsaidia. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Haleluya. Hapa Yesu alipotaka kupaa alituhurumia sisi.
Na ikiwa Petro alikuwa karibu na yeye, akamwambia ya kwamba shetani amewataka nyinyi. Haleluya! Yaani shetani amewataka wale walokole, shetani amewataka wale waombezi, shetani amewataka wale watumishi, shetani ametaka lile kanisa linaomba kwa haki na kweli ili awapepete. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atafuti watu wengine, hawa hawa ambao wanamkiri Yesu, hawa hawa ambao wanatembea na Yesu, hawa hawa ambao wanamuomba Yesu, ndio shetani ako na wao. Bennett anataka kuwapepeta. Sasa, na ndio maana hii mbinu imeanza ili siasa itumike kupepeta hao walokole waupunguzwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakishapunguzwa, wenye watabaki ni wale ambao wakiitwa na rais wanapewa bahasha. Haleluya! Kwa hiyo hakutakuwa na mwombezi ambaye anamtegemea Mungu. Haleluya! Sasa mimi nimeambiwa na kiongozi, mimi ndio nitasimamia maombi. Sasa naenda kwa maombi, napewa karatasi, shika. Ninaomba ama nasoma? Haleluya! Mmewahi katika maombi wakikemea mapepo, eh? Haleluya! Sasa kwa hivyo Biblia imesema ya kwamba shetani amewataka nyinyi ambao tunaomba katika roho na kweli. Saa ile tunaomba, shetani ametutaka sisi ili atupepete kama ngano, lakini neno linasema ya kwamba Yesu ametuombea sisi. Haleluya! Ametuombea ili saa ile tutakuwa tumeokoka tuimarishe ndugu zetu. Nani hana ndugu? Nani hana ndugu hapa? Haleluya! Kwa ile kitu kiko ni kwamba chenye naomba ya kwamba wale ambao watatusikiliza, Mungu awape nguvu, ulinzi na utetezi. Watakapovuka siasa, wataimarisha wale ambao wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi huwa nashangaa nikiona watu wanang'ang'ania kanisa moja, huwa nashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu akikutuma mahali, mahali popote unakaa unatoshea. Wengine wametoka vijijini huku kwetu wanaenda town, sababu wanajua huko watapata sadaka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa vijijini tu nani atahubiri hapa? Eh? Nani atahubiri hapa? Hakuna. Haleluya. Kwa hiyo Biblia imesema ya kwamba mimi nilipoona watumishi wamekufa, mpaka wale ambao mimi na waheshimu. Unajua hata wewe kando na mimi, kuna mtu tu akianza kuhubiri unamheshimu. Haleluya. Sasa unamheshimu alafu naambiwa amekufa. Sababu gani? Siasa. Ni kwamba atasimama madhabahuni akereke na haya maisha, atamke jambo wamkujie usiku. Haleluya. Sasa lazima ukiwa mtumishi lazima uchunge mdomo. Haleluya. Kwa sababu gani? Ni mbinu ya shetani. Haleluya. Sijui niulize swali. Tuseme, unajua nimesema wenye wanapigana ni mashabiki. Hata labda naona, hata labda kiongozi wetu hapa anapata tu ripoti, we pale kuna mtu alikuwa anaongea upuzi upuzi, tumeshashughulikia. Mmemshughulikia ako wapi? Tumeshazika.
Sasa unajua sasa kiongozi anasema sasa nifanyeje? Tayari hao watu wameshajiamulia na wakafaa. Hata kama ni wewe utafanya nini? Nimekuja nikwambia, unaona ule kijana alikuwa anakusumbua pale. Tumeshamshughulikia, tumemtupa huko Ruvu. Hata kusumbua tena. Wewe utasemaje? Haleluya. Unasema jamani, tungemkamata tumpeleke kotini. Tumeshamshughulikia, tumemtupa Ruvu. Hautamuona tena. Utasemaje? Utatoka kichwa useme wale walioshika yule yule. Haleluya. Kwa kuna vitu zingine zinatendeka, ukiwa kiongozi unashtukia tu zimeshatendeka. Na kwa vile wewe ndio kiongozi, lazima ulaumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama hapa kanisani, jambo litendeke ambayo ni mshirika amefanya. Haleluya. Hata huko kwenu nyumbani, unajua kuna kosa unaweza kosa, utaambiwa ndio mchungaji wenu anawafundisha hii. Sasa unaona wewe ndio umekosa, mimi natajwa wao nini? Haleluya. Hamjaisikia? Eh? Yaani hii ndio mchungaji wenu anawafundisha. Wewe hata hakuna haja uende kanisani. Sasa mimi natajwa kwa makosa yako. Makosa yangu ni yapi pale? Hakuna. Na mimi sijawahi kuambia uende utukane mtu. Sijawahi kuambia uende upige mtu. Sijawahi kuwatuma katika fitina. Lakini sasa naambiwa mimi ndio nakufundisha fitina. Inabidi tu hiyo lawama nipe. Haleluya. Si tunaelewana hapo? Sasa hapa ni shetani ametaka kuwapepeta kama ngano na anataka kupunguza watu duniani. Na niwaambia kuanzia mwaka wa 2000 maisha ilibadilika. Haleluya. Kuanzia mwaka wa 2000. Nakumbuka itabidi nitafute mahubiri yenye nilihubiri December 2019. Haleluya. Itabidi nitafute hayo mahubiri, nitayatafuta. Sijui kama nilirekodi, sijui niliweka wapi. 2019 December niliwaambia sawa, watu wanaimba 2020 ni mwaka wa baraka. Mimi sioni baraka. Wangapi walikuwa kwa hiyo kesha? Wewe ulikuwa? Amen. Sababu unajua wale tulikuwa nao kwa hiyo wote wameshabarikiwa, Mungu amewabariki, wameenda wamepata kazi majuu, wametoka vijijini. Oh, hata tuliambiwa ni mwaka wa double double. Tunapata double. Lakini mimi huko nilikuwa, yani mimi peke yangu katika dunia. Haleluya. Mimi peke yangu katika dunia ndio nilikuwa kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia huu mwaka wa 2020 sioni baraka zozote. Lakini wewe kama tuko na wewe hapa, omba Mungu akupe kichochoro ya kupita. Haleluya. Niliwaambia wewe ukiwa hapa, omba tu Mungu akupe kichochoro ya kupita. Yaani ukifika hapo umekosa chakula kidogo, naangalia huko, oh, kumbe iko hapo, unaenda. Ukipanda umekosa chakula, kumbe iko hapo. Yaani utakuwa unafika mara unafika mwisho unasema nifanye nini tena, unapata kakichoro kichoro kingine. Haleluya. Kumbe unakumbuka, eh? Nakumbuka kabisa nilisema vitu kama hizi. Nikasema mimi sioni baraka. Lakini wewe omba Mungu akupe kichochoro. Sasa hapa duniani kuna watu wanaenda na upepo. Huyu akisema ni double double na yeye mwaka kugawanyika sasa ni baraka. Mimi ndio nilikuwa kinyume peke yangu. Sababu watu wanapenda kudanganywa, hawataki kumsikiliza Mungu. Haleluya. Watu wanapenda kufanya nini? Hawataki kumsikiliza Mungu. Wanaenda na upepo. Anajua nikihubiri double double zinakuja, watu watatoa sadaka nyingi. Mimi sitegemei sadaka. Ningekuwa nategemea sadaka ningekuwa nimeshaacha huduma. Haleluya.
Naomba Mungu abariki kazi ya mikono yangu, ning'ang'ane na mimi nipate ka kitu ka kukula. Ukitoa sadaka sawa, usipotoa sawa, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa vile kama shetani anapepeta, watumishi ndio watashikwa, ndio watakasirika. Na kama ni wa roho na kweli, kama unaonyeshwa maono ambayo imesimama, ukisikia watu wameanza siasa, toka hapo, usije ukafungua mdomo wako, tafuta shughuli ya kufaa. Kama umekosa, enda nyumbani ulale.
Sasa unajua masiadi watachokoza mtu ukiwa
Sawa? Unasikia kuna watu watakuchokoza tu uongee, na wewe umenyamaza. Kwani wewe unampigia nani kura? Halo? Kwani wewe umenyamaza? Kwani na wewe unampigia nani kura? Tumeongea, wewe umenyamaza tu, unampigia nani kura? Kumbe yule hajakwambia mwenye anapigia kura, alafu useme mtu mwingine tofauti na yule mwenye wake, yule wa kwake. Ukipita anasema hata yule ni wa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu shetani anataka kupepeta. Na tumeambiwa wale ambao tutakaookoka itabidi tuimarishe ndugu zetu. Kwa hivyo kama hujui kuhubiri, lazima utahubiri. Haleluya. Utaniimarisha na neno gani? Halo, utaniimarisha na neno gani? Ya umbea wa kijijini. Lazima uwe unajua neno. Ndio sasa uanze kuniimarisha, hata kama kuko hivi, tuko hivi, tuombe hivi, tuombe hivi, Mungu atusaidie hivi, Mungu atusaidie hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakufundisha, baada ya wewe kuokoka uimarishe ndugu zako. Haleluya. Ukae mahali useme, jamani, hili jambo mchungaji alikuwa ameongea, hata kama tu kulitilia maanani, lakini ndio hii inafanyika. Lakini chenye mimi naomba, najua mimi nampenda sana mtumishi wa Mungu Yona. Alikuwa naona maono, akiomba haifanyiki. Mimi nampenda sana. Duniani itasema huyu ni nabii muongo. Sababu yeye alitabiri watu ni wa Ninawi ama ni Tarshishi. Tunasoma.
Na
Ha? Oh, basi. Kumbe mnajua Biblia. Mungu awabariki sana. Mungu alimuonyesha watu wa Ninawi wanaenda kukufa wote. Na alipomuonyesha watu wa Ninawi wanaenda kukufa wote, yeye akasema sasa naenda mahali watu watakufa, siendi. Sasa nahubiria wenye wanakufa. Jamani, unahubiria mtu ukijua anakufa kesho. Unajua watu, mtu anataka nataka nikuhubirie na wewe uende uhubirie mtu mwingine. Sasa nakuhubiria alafu ukufe. Utahubiria nani kama umekufa? Yeye akaona huko mbali naenda watu ambao watakufa, hawampendi Mungu. Huko siendi. Mimi naenda Tarshishi. Mahali watu ni wadozi, mahali biashara wanapiga. Kwa pale nitakuwa kwa amani. Wacha hawa wakufe. Lakini yeye baada ya kuona watakufa, Mungu akamlazimisha mpaka akafika pale. Hata kuhubiri kwake na hasira, ile hasira ilimtoa kiongozi kwa kiti. Mfalme akashuka akavaa magunia. Kama mtakufa, mmesababisha nimekaa ndani ya tumbo ya samaki. Leo. Unajua, unaweza ukasema kitu vingine unamtukana mtu, kumbe unamweka pressure ya kufanya nini? Ya kuomba. Alihubiri injili gani jamani? Hebu sema ile injili ya Yona. Alihubiri injili gani? Alihubiri injili gani?
Tunajua tu alikataa kwenda.
Unajua, yeye, Unajua hapa hawajasema vile Yona alihubiri. Sasa tuseme kwa mfano, wewe umetoka umetumwa uende uhubiri Injili, halafu umekaa kwa tumbo la samaki, halafu umeenda samaki imekutapika mahali pale Mungu alikuwa amekutuma. Tumeelewana? Utahubiri injili gani? Nyinyi mtakufa, mmesababisha nimekaa kwa tumbo la samaki siku tatu zote. Hey, hamna bahati. Leo hii hamna bahati, mnakufa.
Yote.
Hata si huyu mtu amekaa kwa tumbo la samaki huyu. Atakaje kwa tumbo la samaki siku tatu? Hii ni habari ya kushangaza hii. Na huyu mtu ni mtu mzaliwa wa wapi? Hajulikani ametoka wapi. Ni mzaliwa huyu ni wapi? Anajulikana ametoka wapi? Haleluya. Sababu yeye alikuwa ameambiwa watakufa, lakini hawakukufa. Na ndio mimi nimeomba Mungu, wale nimeambia watumishi watakufa, naomba wasikufe. Hata kama wewe utasema nimetoa unabii wa uongo, toa, lakini watu wa Mungu hao wamefanya nini? Wameokoka. Lakini wenye watakataa wataona wakikufa. Haleluya. Kuna mtu ataona saa ile naomba Mungu yule ambaye atakumbuka haya maandiko apate kamwanya ka kutoroka.
Alisema
Ehe.
Yona 3.
Ehe.
Tuanze hapa verse 5.
Ehe.
No, verse 4. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Ehe. Ehe. Yeye alikuwa anaenda alitoroka Ninawi aende Tarshishi. Ehe. Ehe.
Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Ehe. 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 Ehe.
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akafua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu.
Ehe. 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 Sasa sikiza, wakina nane walisababisha mfalme ashuke? Halo, wakina nani walisababisha mfalme ashuke? Haleluya.
Wale walitangulia
Watu wa Ninawi ndio walisababisha mfalme afanye nini?
Ninawi. Ashuke.
Wakenya na maombi yao yote hawawezi sababisha rais ashuke.
Hawezi. Hawezi, ni Mungu mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Hawezi.
Hawezi, hakuna.
Ile tuko tu hapa wachungaji wa Mbeya, kila mtu anajipiga kifua. Lakini tukisema jamani, tuende tumlilie Mungu, sababu Kenya watu wanakufa na shetani anafua peta, anataka wale ambao wameokoka awaangamize wote. Jamani, tuombe. Kazi ya rais iko wapi hapo?
Hakuna, ni ya Mungu.
Lakini sasa tunatangaza kwamba walokole tumeungana mlimani tunaomba, rais asikie aseme hayo maombi wanaomba wale, wacha ni waunge mkono.
Kama saa hii anaunga watu mkono kanisani kwake.
Haleluya. Lakini mimi rais akiniita, akili yangu inaniambia sijui nitapewa milioni ama hii cheki nitapewa ni ya 500 ama ni ngapi. Yaani hata maombi hayako.
Hakuna maombi.
Na unapewa pesa ile upunguze maombi. Sasa wewe uko pale, ukiona tu rais ameingia, umeanza hapa ni kama milioni hapa. Hapa ni kama napata yaani hata kama ulikuwa rohoni umeshashuka.
Kitambo.
Hata kama ulikuwa unahubiri neno la kiroho, unaanza kuhubiri haya, tuwe na viongozi kama hawa.
Wakutuganyia pesa.
Halo? Si tunaelewana? Yaani rais ameingia, unakimbia mbio, unakuja kumkalisha kwa kiti cha mchungaji.
Akae hapo.
Alikuwa mchungaji lini?
Anipea pesa. Ameleta pesa. Pesa ndio zimekuja.
We, alikuwa mchungaji lini?
Hakuwa mchungaji, alileta pesa. Ameleta pesa.
Haleluya. Wewe mwanasiasa akiingia hapa, wewe mpe kiti yako.
Akae.
Eh? Haleluya. Wafanye makosa wanipigie simu ati kiongozi anakuja, fungua kanisa, tunakuja.
Usifungue. Acha.
Wafanye makosa wanipigie.
Usifungue.
Haleluya.
Fungulia.
Je, mahali mtaenda mnaenda kupanga laini? Mmewahi niona nimepanga laini nachukua pesa ya siasa?
Fungulia usiweza pokea wengine.
Halo? Muda wote mmenijua na siasa zinapita nikiwa hapa. Wapi mmeniona mimi niko kwa sasa, niko kwa mrengo, mchungaji wetu ako pale. Tuko kwa yeye kwa line. Eh? Haleluya.
Hakuna.
Kwa nini sitaki pesa?
Ziko. Ziko pesa.
Kwa nini siendi? Mimi hata habari nyingine nanikuta tu, ya mimi nakutana nayo, watu wameshapewa pesa.
Pesa.
Halo. Kwa sababu gani? Sijaitwa kwa njia hiyo. Mimi nimeitwa nikwambie ukweli, ukiwa mchungu meza.
Usiteme. Ukitema umeharibu.
Haleluya. Kwa hivyo siku ya siasa zikiwa, kiongozi wa siasa akiingia hapo, mahali atapata kiti yake aketi.
Taketi. Asiketi madhabahuni. Asiketi madhabahuni.
Si superpower.
Asiketi madhabahuni.
Haleluya.
Amen.
Si superpower.
Sio baba.
Mimi hata akiingia kama nakemea pepo, namwambia kila mtu usisimame, endelea kuomba, funga macho, mwambie Mungu chenye unataka. Sitasema tuache maombi sababu kiongozi ameingia.
Tunaomba. Tunaomba kwa sababu ya Mungu.
Wacha nife maskini, nitaambia Mungu umaskini wangu. Haleluya.
Amen.
Wacha nife maskini sababu sijakufurahisha. Wacha nife maskini sababu mwanasiasa hajanipa pesa. Wacha nife maskini, nitaambia Mungu, angalia umaskini wangu tangu nianze kuhubiri Injili. Si shida yako, ni shida yangu na Mungu. Nitaongea naye, nimwambie angalia vile nimesumbuka, vile nani anaitwaje, ni Yeremia ama ni Hezekia? Alisema, jamani Mungu, kumbuka tu vile nilitembea na neno lako, nikaenda pale, vile nimesimama kwa haki na kweli. Na mimi natafuta kitu siku yangu ifike. Sasa nataka kukata roho, nitaongea habari ya Eldoro, niongea habari ya Mwakini, niongea habari ya Ngutini, niongea habari ya kule kwingine nitaenda.
Amen.
Nianze kumwambia Mungu, angalia nilikuwa Eldoro, kulikuwa hivi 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 hivi. Angalia nilikuwa mahali fulani, kulikuwa hivi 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 hivi. Ninakuomba.
Amen.
Hii si shida yako, ni yangu na Mungu. Kwa hivyo kama ni maskini, acha nife maskini. Haleluya.
Amen.
Acha nife maskini. Sasa Mungu wangu namjua. Labda amenipitishia hii, ndio ikifika mahali utukufu wake uonekane. Si ati Mungu anatumia wa magari. Mungu anasema natumia viumbe vidhaifu kuviaibisha vile vya nguvu. Labda mimi ni kiumbe kidhaifu, Mungu amenichukua. Kwa hivyo hata nikipeana ujumbe watu wanapita tu, hawaangalii ni nini. Sasa mtu wa kwao atakufa ndiye atakuja kusikiliza ujumbe kuchelewa.
Alisahau. Alisahau ujumbe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine aliniambia hii injili yenye unahubiri utapata sadaka kweli?
Sadaka iko kwa Mungu, sio kwako.
Haleluya.
Yeye hatupendi.
Mwingine aliniuliza hii injili yenye unapiga utapata sadaka kweli?
Hakuna sadaka, sadaka iko kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua kuna mambo unaweza ukafanya ukawa unamfurahisha mwanadamu na Mungu unamtekeleza.
Ni hivyo.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nataka hapa kila mtu aweze awe anaweza kuhubiria mtu. Kila mtu awe anaweza kuombea mtu. Ili saa ile Mungu atatusaidia tuvuke tuokoke katika haya. Utarudi ukajiita kwa mkutano useme Mungu asante umenipitisha, nipe hekima ya Waimarisha ndugu zangu. Haleluya. Tutakuwa na nguvu ya kuimarisha ndugu zangu. Naona kama dada anakumbuka nilihubiri 2019 Disemba kwamba huu mwaka wa 2020 mimi sioni baraka.
Hakuna baraka.
Mimi sioni baraka.
Hakuna.
Naona shida tupu. Lakini wewe omba tu Mungu akupe kichochoro cha kupita.
Nilipita mimi.
Watu walikufa.
Wengi
Watu walikufa.
wengi tu.
Wenye walikuwa wameambiwa ni baraka.
Ni baraka.
Hata yule aliimba baraka, mtu wa kwake alikufa. 2020 si nini hiyo wimbo ilikuwa inaitwaje? Jamani, itabidi niitafute.
Tuingie kidogo.
Ilikuwa inaimba titili titili 2020 si nini nini hiyo.
Hadi 2020.
Eh? Hata yeye alikufa. Ai.
Hayuko.
Mwenye aliimba 2020 ni mwaka wa baraka alikufa.
Hayuko.
Wacha nitafanya utafiti. Mungu atusaidie. Nitafanya utafiti. Hajakufa jamani.
2020.
Tusiwe mtu wa watu mapema.
2020, 2020.
Haleluya.
Corona we.
Mimi najua huyo huyo aliimba 2020 mtu wa kwao alikufa.
Alikuwa 2020.
Oh, yule alimba nani TB hiyo ndo alikufa.
TBTB alikuwa. Na ndio mume wangu kuna hiyo nyimbo kwa
Oh, sio huyo. Sawa, mlikuwa mnataka Mungu atusamee jamani na awasamee.
ila anasema tunakataa.
Haleluya.
Wala chooni hatuendi.
Yule alimba ameimba TB.
Haleluya.
Eti anasema chooni hatuendi. Hatukuli.
Haleluya.
Tuna meza tu.
Kwa hiyo unajua ya kwamba kuna vitu ambao tunaweza tunasema kwa haya madhabahu ikose kufika kule, alafu itokee tuseme jamani,
Tuliambiwa.
tuliambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hiyo nitakana sisi tuimarishe wengine, sisi tufungue wengine, sisi tufundishe wengine, tuwape ujumbe. Jamani, shetani anapata mbinu ya kupunguza walokole. Jamani, tuwe makini. Haleluya. Mbinu ya kupunguza waombezi, tuwe makini. Haleluya. Shetani anatumia chochote.
Lakini mchungaji,
Yeah.
ni kweli wakati wa huu wa kampeni unapofikia, kwa kweli walokole wengi wanaingia kwa siasa, alafu wanaanguka nini kiroho, hawako kiroho kabisa kabisa, au kiroho.
Yeah. Eh. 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 Eh.
Siasa ikishaingia basi hata makanisani
Hata mchungaji atasema naenda mahali, kumbe ameenda kwa mkutano wa siasa.
hata viongozi wanasema kuna mkutano fulani nimealikwa Voi, sijui wapi, tunaenda, kumbe hakuna, wanaenda siasa, kutana Voi ama kutana Wundanyi.
Eh.
Nimeona kule kanisa liko kuna wengi, sasa viongozi hawa kina mama hawa kina mama nini hawa viongozi wa kina mama anaacha kanisa anaenda.
Eh. Mimi mke wangu nilimwambia ile siku nitakukuta unatingishia mwanasiasa, kwangu utakanyaga.
Sasa kwa kweli
Na akija hapa tawaambia.
Ule tingisha tingisha kiuno. Nataka pesa.
na kweli mchungaji wakati huo sasa ukiingia kanisani, na kweli wakati huo mchungaji ukiingia,
Unafanyaje sasa? Mchungaji utamfukuza.
Nilimwambia yaani nisikuone hiyo habari, nisikutane nayo.
Sasa
Na bahati mbaya ameenda akacheza, ukamuona, unafanya aje? Na wanatupa kwa YouTube.
amesema kwake kukanyaga.
Sasa kuna siku naenda
Kwanza wake wa wachungaji ndio watatupwa kwa YouTube vizuri. Yaani wewe unafikiria mimi siko, nitakuletea picha yako nikitoa kwa YouTube.
Na ile nilikuwa
Angalia mwanasiasa alikuwa mahali fulani. Yaani wewe hujawahi nichezea hapa kwa nyumba. Angalia vile umecheza hapa. Wacha hiyo video iko huko, hata ukitaka kudownload yako download.
hata nakuwa mchungaji amenipumzika siendi.
unafanyaje sasa mtumishi, ushampata? Unafanyaje? Unafanyaje sasa?
Lakini anajua hawezi, anajua. Haleluya. Anajua siwezi mkuta kwa wanasiasa anatingisha huko ati anachezea mwanasiasa.
kwa hivyo mchungaji, shetani wanapepeta kiroho wakati huo, wengi wanakufa kiroho, wengi
Hey, wanapepetwa, wengi wanakufa kiroho, wengi wanakufa tunazika kabisa kimwili.
kiroho.
Wengi wanapigwa marisasi wanakufa. Haleluya.
Unacheka.
Haleluya.
Mchungaji alisema kwangu akikuje. Aende kwao. Ashike njia aende kwao.
2006. Hello?
Inakuja.
2006 nilihubiri, nilikuwa Nairobi. Nikawaambia jamani, hapa 2007 sioni kazi hapa. Hata mimi mke wangu nilimwambia tarehe ngapi? Tarehe nilipoona kumeharibika kabisa, tarehe 25, tarehe 24, 25 nilimweka kwa gari nikamwambia enda nyumbani. Wacha mimi mwenyewe nipambane na Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaenda unakutana na watu karibu 30 wamekufa, huyu amekatwa kichwa, huyu hana mikono, huyu hana miguu. Unaenda kazini na lazima ufike kazini na ni asubuhi. Na ndio maana niliimba ule wimbo, najua hamjawahi sikia. Uliusikia? Unaimbaje? Haleluya.
Kama ulisikia wimbo.
Ndio maana niliimba huo wimbo. Niliimba wimbo 2008. Wacha. Haleluya. Niliimba 2008. Baada ya 2007. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile wanadamu wote wanataka uongo, ukweli hawataki. Sasa wewe saa hii kuanzia leo mambo ya siasa mdomoni wachana nayo. Ukisikia rais anapeana pesa pale, wanasiasa amekuja anapeana pesa, enda chukua pesa. Weka mfukoni, usiseme mchungaji alisema nisichukue. Usilale njaa kwamba kama si mchungaji ningechukua ile 300 pale. Kama si mchungaji kwanza leo wamepewa 500.
Alafu amecheza kiwanjani kweli kweli.
Haleluya. Usikose kwenda kuchukua kwa sababu mchungaji alisema. Enda chukua, ni pesa yako hiyo.
Afadhali uende kibaruani.
Ingawa mimi hutaniona hapo.
Mimi nitaanza.
Ukiniona pale labda nipigiwe simu kwamba njoo. Haleluya. Na sioni.
Mimi nitatafuta kazi siku hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wanapewa 1000. Sasa nikishapewa 1000 nitaomba ombi gani? Well, nimeshapewa 1000 nitaomba ombi gani?
Hakuna ombi.
Kwanza nikishapewa 1000 naanza kusema tafuteni tena wapi kwingine. Sasa hivi wanatoka Kitogoto wanaenda Kimorigo. Sisi na wao. Wanatoka Kimorigo wanaenda Ngutini, sisi na wao.
Mpaka saa 1. Mpaka saa 1.
Mmoja alikuwa anasema kama unaniona tingisha kidole. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi tahadhari, nimewapa tahadhari mapema. Hata ukiwa pale ukigawiwa, weka pesa mfukoni, enda nunua unga.
Ukumbuke tu vile mchungaji alisema. Usitingishe kiuno.
Sababu siwezi kuambia enda usichukue. Siwezi kuambia usichukue. Naweza kuambia usichukue ukanilaani bure. Na mimi siko hapo. Wewe ukizikuta na mwanya unachukua, chukua, weka mfukoni, enda kula ni zako.
Kwanza wa baba mikutano itakuwa ishi chini ya mti.
Na hiyo siasa inasababisha nyumba zingine zinavunjika. Sasa wewe ni bibi ya mtu, uko kwa siasa mpaka saa 8 usiku.
Unatingisha kiuno na mchezo. Nyimbo ziko hapo kama zenyewe.
Hata mke wangu saa hii hayuko, walikuwa gavana mtarajiwa ako Mwatate, sasa walienda Mwatate. Gavana mtarajiwa ako hapo. Halo sweetheart, leo sitakuja, tunalala Mwatate.
Hatari hiyo. Alafu umetuambia mapema
Urembo na uhuru. Warembo na uhuru. Navaa red.
Maleso.
Yaani wewe kununua tu t-shirt ambayo imemwandika Yesu anaweza ni shida, lakini unaenda kwa ya siasa tena unatembea nao sokoni huna wasiwasi. Yaani baada ya Mungu
Si ni ya bure. Vya bure. Vya bure tunachukua.
anipe kibali nitembee na nyeunyo. Dada, Bwana Yesu asifiwe, amen. Huyu namtangaza nani? Kiboko.
Utakuwa umefanya vizuri. Utaokoa wale wako kwa siasa, waondoe huko. Wakija hapa ndio unawasomea Biblia vizuri.
Yaani wewe kununua tu kanguo kwamba Yesu anaweza, huwezi.
Yesu juu. Huwezi. Unaenda kuchukua ile ya Naomi.
Eh?
Ya
Huyu aliambiwa akilala huko anakatwa panga. Halo. Yaani tangu mimi nije Eldoro sijaiona mtu amevaa nguo Yesu anaweza.
Hakuna.
Wakati wa siasa watu wanaingiza hela.
Unavaa tu, yani nisikia mwingine anasema ako na t-shirt kama 10 kwa bag. Akishapata ya hii kikundi anaenda anatoa, anavaa ya hii ingine.
Anaweka
Vyama ni vingapi jamani? Hebu vile unajua, sema zile unajua. We gani? UDA, ehe. Jubilee, ehe.
ODM.
ODM, ehe. KANU, ehe. We ingine gani? Kumbe hamjui vyama eh?
Hatujui. Tunachukua tu manguo.
Wiper, ehe.
Wiper ya Gachagua.
Haleluya. Haleluya. Sasa ukute, sasa tuseme tuanze na hizi zenye mmesema. Ukute ya kwamba Wiper amekuja, t-shirt niko na ya Wiper, tunapewa 200 200. Tukishapewa 200, t-shirt natoa nabadilisha. Nasikia UDA anakuja pale, navaa ya UDA. Tena ninaenda napewa 200 200. Nikishapokea natoa, naenda navaa gani ingine, gani ingine? KANU. KANU inakuja, navaa ya KANU. Naenda napewa 200 200. Tena na huyu sasa ni wa wapi huyu?
ODM.
Huyu ni Wiper. Sasa navaa ya Wiper tena. Yaani unabadilisha tu, wewe ni kuzunguka. Unajua kwa Wiper wako pale. Wacha kwanza nivaa ya UDA hapa. Nikishapata UDA naenda kuvaa ya Wiper pale.
Wiper pale.
Nikitoka kwa ya Wiper pale, ODM wako Kimoriko, naenda Kimoriko na ya ODM.
Nguo ya ODM. Na hata ya Yesu hakuna.
Nikishatoka huko, Jubilee wako town.
Naenda town.
Naenda town.
Nakimbia huko.
Yaani nachukua nauli kwa huyu kuzunguka.
Na manguo zao tu. Mimi naenda kuchoma hiyo nguo moja niko nayo.
Haleluya.
Amina. Toke kwa maisha yangu.
Huu ni wakati wa kutangaza msimamo. Kwa hiyo kama wewe ni mlokole, utakuta mahali watu wamekufa, utakuta ni mtoto wa mlokole, ni pasta amekufa, ni sijui mke wa pasta, sijui ni nani amekufa. Lakini walevi, hakuna mlevi anakufa.
Hakuna.
Umesikia walevi wamekufa? Hati walienda walevi wakakanyagana wakakufa.
Hakuna.
Sikiza mahali wamekanyagana.
Hawapo.
Ni mlokole tu amekanyaga.
Kila kutafuta pesa.
Kisa na maana shetani anataka kuwapunguza. Na kwa vile ya umaskini inabidi tu apunguze. Haleluya. Sasa mimi natangaza walokole wakikaa wajua ya kwamba tunataka kupunguzwa. Hata wakienda kwa siasa wanakaa macho. Mbio ikianza wajue vile watafanya.
Wakimbie ndani. Wakimbie nyumbani haraka.
Haleluya.
Wasikufie njiani. Wakimbie nyumbani.
Ama Mungu awape pesa siku za siasa, we uwe na kazi yako unafanya.
Uko busy.
Watu wanang'ang'ana huko ni siasa, wewe unasikia tu vigelegele huko, vigelegele wamama wakisema mambo yao.
Ndio wapewe leo.
Yaani wewe tangu uolewe hujatungia mume wako nyimbo.
Hakuna nyimbo hata moja, ni matusi tu peke yake kutukana hapo.
Huyu anasema ni matusi tu kwa nyumba. Hakuna wimbo umemtungia kwamba sweetheart wimbo umemtungia wimbo wa kumuimbia, unaenda kutungia mwanasiasa wimbo.
Hakuna. Hakuna. Tumwimbie. Tukishaimba tunachapwa tu vizuri, Eti, New Year inakuja.
Eh?
Nakwambiaje
We, mwaka huu mwaka anza kutengeneza wimbo utaombea mume wako New Year.
hizo pesa nimekula tu, hata kashati kama
Hello. Unajua kuna vitu vinatendeka duniani. Mimi nikijaribu kuangalia hivi nashindwa, hii ni mpya hii.
ni mpya kabisa.
Haleluya.
Amen.
Sasa uchunge hii siasa. Sitaki kusikia kanisani, oh, sijui mtoto wangu alikuwa kwa siasa sijui mahali fulani. Nitakana tuombee watoto hata kama anafanya kazi na mkutano wa siasa uko hapo. Mbio ikianza isimkute.
Akimbie nyumbani akae busy na kazi.
Wanasiasa, siasa ikianza vizuri unasikia magari imechomwa.
Wanachoma.
Na ukuta watoto wetu wanafanya kazi kwa hayo magari. Unakuta magari ya watoto wetu ndio yanachomwa.
Kama mwingine alichomewa bura ndogo akiwa ameiba. Aliwekwa kwa lami hivi, mwili wote ukawa umetoka ngozi, alafu akawekewa hapo hivyo akachomwa na tairi na hesabu ikatoka kwa sababu ya kuiba.
Haleluya.
Bura ndogo.
Kama ile siku ya siasa, pastor walimrarulia nguo mpaka wakamnyang'anya pesa zake. Ulikuwa?
Bura ndogo ni kubaya.
Haleluya.
Bura ndogo.
Pastor aligaragazwa na upako. Wamama walimbeba miguu juu.
Akachukua pesa zake.
Ile kitu alirudishiwa ni kitambulisho.
Eti ni pasta kwa madhabahuni anahubiria washirika wake. Mungu
Hadi bwana sasa amechukua pesa akapatia pastor wagawie. Yaani wamama wakuogopa pastor.
kazi ya bura ndogo hiyo hakuna.
Walimbeba juu kwa juu mpaka pesa kwa wallet yake. Chenye arudishiwa ni kitambulisho.
Bura ndogo.
Pastor mpakwa mafuta, mama wa muogopi.
Bura ndogo hakuna huruma nakwambia.
Haikuwa bura ndogo, ilikuwa Eldoro pale Kisimani.
Kumbe mlikuwa hapo.
Mwaka upi?
Kumbe wako hapo. Unajua.
Eh? Sasa hebu niambie, sasa mimi nimegaragazwa hiyo mpaka pesa yangu si ya siasa.
Amen.
Mmechukua yenu ya siasa mpaka yangu kwa wallet mnachukua.
Tunachukua, tunakugaragisha hapo. Mungu zangu.
Haleluya.
Vilazaro kuna
Sasa unakuta kisanga mahali inapatikana, kwanza cha mchungaji kinakuwa kizuri zaidi. Mimi nilikutana, kuna mchungaji aligaragazwa na wamama. Sio mchungaji aligaragazwa na wamama. Mwingine alikuwa ni mzee wa mtaa, ilibidi ajifiche kwa nyumba ya mtu.
mama kabisa.
Alifuatwa.
Na walikuwa
Alipewa mzee wa mtaa anapewa pesa agawie vijana.
mama
Ilibidi yaani ukimwambia akimbia hawezi kimbia, lakini alikimbia hiyo siku.
Eldoret kuna njaa kiasi gani?
Ukimjua nikwambia huyu alikimbia, utasema unasema uongo bwana, huyu hawezi kimbia. Na alikimbia akashinda vijana mbio. Wewe, si alishinda vijana mbio. Alitoa. Lakini unajua alitoa akiwa ndani ya amejificha ndani ya nyumba. Haleluya. Yule nikikuonyesha huyo mama nikwambia alikimbia kushinda vijana, utasema na kuna danganya.
Labda mwili wake ni mnono. Kukimbia ni shida.
Najua Mama Kulola anamjua. Ule anaweza kimbia sasa hivi kupita vijana. Lakini hiyo siku alikimbia, vijana waliona vumbi. Kumbe unaona si mzigo, ni mzigo tu kama umejidekeza. Haleluya. Unaona si mzigo, ni mzigo tu kama umejidekeza.
Na umekula zaidi. Kwanza vyakula ndio inaongeza nguvu kweli kweli. Vyakula vya hali ya juu, mayai.
Haleluya.
Mayai.
Unaona si mzigo, ni mzigo kama umejidekeza. Yule mama alikimbia, vijana waliona vumbi mpaka wakabaki wanacheka.
Na si ati usifikirie kwamba alionea vijana kule, walikuwa hapa, lete lete hiyo pesa, lete hiyo pesa, wengine namvuta hivi, sijui alichomokaje. Ni kumbi tu vijana waliona puu kwa nyumba, akaingia na akafunga mlango.
Na pesa yake ndani.
Si ati alikuwa kwamba ndio yule amepewa anakuja, walikuwa hapo wote, shika.